Hakika, Simba dhidi ya Yanga mstari zaidi ya mchezo. Mpira wa miguu sio mchezo tu, ni shauku, hisia na utamaduni. Nchini Tanzania hakuna mechi kubwa kuliko Simba dhidi ya Yanga. Huu ni vita vya fahari, historia na utawala katika mpira wa miguu wa Afrika Mashariki. Upinzani huu ulianzia wapi? Nani ana rekodi bora zaidi? Leo tunavunja kila kitu. Twende ndani. Taji za ligi: Yanga 29, Simba 22. Mafanikio ya kimataifa: Yanga nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF 2022-23. Simba mechi kadhaa za robo fainali ya ligi ya mabingwa ya CAF. Historia ya mechi za uso kwa uso: Yanga imeshinda mechi nyingi zaidi za dabi. Simba ina ushindi mkubwa zaidi, 6-0 mwaka 1977. Mashabiki wa Simba wana kelele, mashabiki wa Yanga wana subra. Lakini nani kweli anatawala? Hiyo inategemea unamuuliza nani. Dabi hii imetoa hadithi. Hapa kuna majina yasiyosahaulika. Viongozi wa Simba: Emmanuel Okwi, tishio la mara kwa mara kwa ulinzi wa Yanga. Meddie Kagere, mmaliziaji hatari katika nyakati muhimu. John Bocco, nahodha anayefanya kazi inapohitajika. Viongozi wa Yanga: Didier Kavumbagu alifunga mabao muhimu ya dabi. Mrisho Ngassa, jinamizi kwa ulinzi wa Simba. Fiston Mayele alivunja rekodi katika mashindano ya CAF. Nani atakuwa nyota anayefuata katika upinzani huu wa kihistoria? Kimbinu, timu hizi mbili zinacheza tofauti sana. Mtindo wa Simba 4-3-3, mashambulizi ya haraka na presha ya juu, winga hatari na viungo washambuliaji, ulinzi imara lakini unaweza kudhurika na mipira ya juu. Mtindo wa Yanga 4-2-3-1, umiliki wa mpira wa utulivu na kudhibitiwa, mashambulizi ya kushtukiza hatari, viungo wabunifu wanaofungua ulinzi. Mbinu gani itashinda wakati huu? Je, uchokozi wa Simba utazidi utulivu wa Yanga? Dabi hii ni zaidi ya mpira wa miguu, ni mila. Mashabiki wanaishi kwa ajili yake, jiji zima linasimama siku ya mechi. Matokeo hayawezi kutabirika, timu yoyote inaweza kushinda bila kujali hali. Upinzani unaenea zaidi ya uwanja hadi mitaani na mitandao ya kijamii. Nani atashinda wakati huu? Utabiri: ikiwa Yanga itathibiti umiliki wa mpira, wanaweza kupata ushindi mwembamba 1-0 au 2-1. Ikiwa Simba itacheza kwa kasi na nguvu, wanaweza kufunga mabao mengi. Kosa moja, penalti au kadi nyekundu linaweza kuamua kila kitu. Unaiunga mkono nani katika onyesho hili la kawaida? Achia maoni yako hapa chini na usisahau like, shiriki na ujiandikishe kwa maudhui bora zaidi ya mpira wa miguu kwenye Epic Football.